Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tukiwa tumetoka kushuhudia mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, dabi Mzizima, ni kati ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya Azam. Azam wakiwa kama wenyeji wa mchezo wamefunga Simba Sports Club bao 1-0, bao lililofungwa dakika 35 na mchezaji Prince Dube na kuiwezesha Azam kuondoka na pointi 3 leo kiwanjani. Na Azam wanapanda nafasi 3 za juu, na sasa Azam naweza nikasema kwa mara nyingine tena takriban miaka 5 iliyopita hawakuwahi kupata ushindi dhidi ya Simba zaidi ya kichapo na draw. Leo wamevunja unazi, wamevunja ushikaji mara baada ya miaka 5. Leo Azam wanapata ushindi dhidi ya timu ya Simba wakiwa katika dimba la Simba, wakiwa katika dimba la kujidai la Simba kwa Lupaso, yaani katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na sasa naweza nikasema kwamba Azam wameongeza pointi 3 katika zile pointi walizokuwa nazo, yaani kwa sasa wanatimiza jumla ya pointi 14. Na Azam wanaingia katika nafasi 5 za juu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, huku Simba wao wakibakia nafasi hiyo ya 3, na huku wakiwaacha watani zao wa jadi upande wa Yanga wao wakiendelea kuwa vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania, ambao siku ya jana walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya KMC FC na wakaendelea kuwa na wakaiondoa Mtibwa Sugar ambao walikuwa ni vinara, na sasa Yanga ndio vinara halisi wakiwa wanaongoza kwa pointi nyingi. Yanga wana jumla pointi 17 na Simba wao kwa sasa bado watabaki na pointi zao zile zile 14. Ulikuwa ni mchezo wa nguvu na damu, ulikuwa ni mchezo ambao tunaweza kusema ulikuwa ni tough mechi, lakini Azam kwa quality yao wameweza kupata mabao. Simba waliokosa nyota muhimu na mapungufu yao yameonekana kiwanjani. Walimkosa beki namba 2 hapa Shomari hakuwepo na Israel Patrick Mwenda hakuwepo, akalazimika kucheza Kilaka Edward Erasto Nyoni ambaye bao lilitokea upande wake. Lakini pia na upande wa kiungo Simba kwa namna moja au nyingine walizidiwa baada ya kukosa viungo wao wawili wakabaji, hapa namtaja Mzamiru Yassin lakini pia na Sadio Kanouté. So kukosekana kwa wachezaji hawa kumewagharimu sana. Tangia dakika 45 za kipindi cha kwanza hadi dakika 45 za kipindi cha pili, timu ya Azam FC wameonekana kuwa bora kiwanjani, wamestahili kupata ushindi. Hakuna fair yoyote ambayo wameipata kusema ndio imewafanya wanapata ushindi zaidi ya uwezo mkubwa waliouonyesha uwanjani. Baada ya mchezo huu, Haji Sunday Manara ameshindwa kujizuia na kusema kwamba Makolo wamekubali kupakatwa na wauza lambalamba. Hakika leo ilikuwa ni dabi kubwa, ilikuwa ni dabi kati ya wauza ukwaju dhidi ya wauza viberiti, lakini wauza ukwaju wamewapindua wauza viberiti. Hapa namaanisha ni Bakhresa dhidi ya Mo. Sasa Manara anakuambia kwamba Makolo wamekubali kupakatwa kwa mara ya kwanza, huku yeye akisema kwamba Yanga kwa sasa ndiye timu tishio Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Wana unbeaten ya 43, lakini Simba msimu uliopita amefungwa na msimu na leo hii ni mara ya kwanza. Unaweza ukasema Simba kwa mara ya kwanza katika michezo ya ligi amekubali kuachia, tofauti na michezo ile ya ngao ya jamii ambapo walikubali kufungwa na timu ya Yanga mabao 2-1. Basi Simba ilikuwa haijafungwa katika michuano yote zaidi ya leo kufungwa na Azam FC. Unazungumziaje matokeo haya? Lakini na hiki alichokisema Haji Sunday Manara kwamba Makolo wamekubali kupakatwa na wauza lambalamba. Utakuwa na maoni yapi katika swala hili na Simba kufungwa na Azam? Ni nini maoni yako? Ukitazama Juma Mgunda, wengi walikuwa wanamkubali, lakini leo katika upande wa substitution wengi wamelaumu. Unamtoa mchezaji ambaye alikuwa anasimama unamleta mwingine, yani kumtoa Bibi Kyombo kumweka John Raphael Bocco, wengi sababu hiyo wengi wamekataa. Ukitazama maoni ya wadau wanasema hapo kwenye sabu aliferi, angalau angemtoa Kyombo na kumuingiza Sako mapema, kisha Moses Phiri acheze kama striker huku Pop Othman Sako akicheza pembeni. Na nadhani mabadiliko ya kumuingiza Pop Othman Sako katika dakika zile za lala salama ilionekana kidogo kama kungekuwa na manufaa, lakini haijaweza kufua dafu, maana muda ulikuwa ushawatupa mkono. Kichapo cha kwanza kwa Simba ligi kuu ya NBC Tanzania. Una kipi cha kuzungumzia Simba? Una kipi cha kusema kwa haya maneno ya Manara kwamba Simba wamekubali kupakatwa na wauza lambalamba? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.